Wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amemwagiza mkuu wa kikosi cha usalama barabarani mkoani hapa kuwakamata wamiliki wa vyombo vya moto visivyokuwa na bima. Agizo hilo amelitoa alipokuwa kwenye kikao kazi cha kuwaelimisha madereva na wamiliki wa vyombo vya moto juu ya umuhimu wa usalama barabarani ili kuweza kupunguza ajali zinazotokea kwa uzembe na kutozingatia sheria na kanuni zilizowekwa.
Tumeona kuna dereva mmiliki mmoja wa gari iliyosababisha ajali naye ameburuzwa mahakamani kwa kosa la kuruhusu gari isiyokuwa na bima kutembea barabarani. Sasa RTO, ili kuwaleta hao jamaa kwenye elimu, wakati mwingine unaita, unabembeleza, unachoka. Sasa zikiwa zinatokea ajali, huo ndio uwe utaratibu. Mmiliki naye unamburuza mahakamani kama gari lake lina changamoto za bima kwa kuruhusu gari lisilokuwa na bima kutembea wapi? Tengeneza utaratibu huo, anza kuvizia mabima. Ajali ikitokea tu, cha bima iko wapi? Dereva, wewe usio na wasiwasi, mwenye gari ni nani? Lete mahabusu mahakamani. Tukiwaburuza mara tatu mara nne, utashangaa kwenye vikao hivi wako mstari wa mbele. Baadhi ya wamiliki wa vyombo vya usafiri hawatekelezi wajibu wao. Hii ni pamoja na matengenezo ya vyombo hivyo. Tatizo lile lile, baadhi ya wamiliki kuendelea kutumia madereva wasio na sifa kutoa huduma katika vyombo vyao. Taratibu wa kisheria ni kwamba wewe mmiliki wa chombo cha moto unapomwajiri dereva, unatakiwa kuhakikisha kwamba chombo hicho kina sifa, kinafaa kutembea barabarani. Kuendelea na tabia ya kugeuza na kuegesha bajaji sehemu ambazo haziruhusiwi. Mnaita kufanya nini? U-turn, kuchora, si ndio? Hayo ni makosa hatarishi. Kwenye hawa watu ambao tumesema wamepoteza maisha, wengine wamepata majeraha, wapo pia waliochora.
Kamanda Mutafungwa ametoa takwimu za ajali mbalimbali zilizotokea katika kipindi cha mwezi Mei hadi Julai mwaka huu.
Katika kipindi cha mwezi Mei hadi Julai mwaka huu, idadi ya ajali zilizoripotiwa ni 21. Ajali zilizosababisha vifo ni 19. Watu waliokufa ni 22. Hawa watu 22, ukifuatilia sababu za ajali hizo, kwa asilimia kubwa ni uzembe, hasa katika kutumia nini barabara zetu. Ni wale ambao kwa bahati mbaya hawakutii zile sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani, na hivyo zikatokea ajali kwa namna moja au nyingine na kupelekea vifo. Hawa wangetakiwa kuwepo kama haya yote yasingefanyika. Wameacha watoto, wameacha waume, wameacha wake, wameacha wategemezi, na bila shaka wameacha umaskini kwenye familia zao. Kwa hiyo sote tulipo hapa hatuna budi kuhakikisha tunapotumia barabara tunatumia inavyotakiwa, ili usisababishe wewe ukapata ajali ukapata kifo, usisababishe mwenzako akapata ajali ikapelekea umauti wake. Lakini ajali zilizosababisha majeruhi ni 2, watu waliojeruhiwa ni 28. Hao waliojeruhiwa kuna wengine wako hospitali, hao waliojeruhiwa kuna wengine wamepoteza viungo. Ina maana tena si wazalishaji, wamebakia kuwa wategemezi, hivyo wanaongeza umaskini. Ajali za kawaida hakuna. Ajali zilizohusisha pikipiki na bajaji ni 8. Ajali zilizohusisha daladala ni 1. Makosa ya ukiukwaji wa sheria za usalama barabarani katika mkoa yaliyohusisha pikipiki na bajaji ni makosa 9858. Mnaweza kuona usalama barabarani.
Hata hivyo, kaimu meneja kanda ya Ziwa kutoka Mamlaka ya Bima Tanzania, Richard Toyota, akapata nafasi ya kufafanua juu ya gharama za bima.
Wenzetu wa bodaboda na bajaji wengi wamekuwa wanatumia bima zile tunaita bima ndogo, lakini ile bima ndogo wanaitumia kwa sababu wewe ukiitwa bodaboda maana yake umesajiliwa kubeba abiria. Sasa wengi wamekuwa wanakata bima ya 59,000.
Sasa shilingi 59,000 sio bima ya kubeba abiria, na matokeo yake ukipata madhara au ukimsababishia yule uliyembeba madhara, ile bima haijamkinga. Ndio hapo tunapata yale malalamiko kwamba bima hailipi, lakini inategemea bima gani uko nayo. Kama wewe unabeba abiria, yani ni bodaboda, bima yako ndogo inayostahili kisheria ni shilingi 76,700. Kwa maana 50,000 ongeza 15,000 ya ile yule abiria uliyembeba, ukiweka na kodi ya serikali asilimia 18 unapata 76,700. Hata kwa bajaji pia, kama unabeba abiria kwa maana ya bajaji, wengi wamekuwa wanakata 88,500. Ile 88,500 ni kwa ajili ya zile bajaji tunaita maguta, yale unabeba mizigo. Kama wewe unabeba abiria, bima yako inayostahili ile chini kabisa ni shilingi 141,600. Hapo ndipo utakuwa umemkinga hata yule unayembeba.
Maridhia Ngemela, M24 Online Media.